Habari, tunashukuru kwa kuweza kufika hapa. Leo hii tumewaita kwa ajili ya kutoa press conference ya kutambulisha mbio zetu za Mr. UK Dar Marathon. Mbio hizi tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, na atasindikizwa na mawaziri akiwepo waziri wa michezo na utamaduni na waziri wa viwanda na biashara. Vile vile pia kutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, kimkoa na wilaya. Mbio hizi zinatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Leaders Club, maeneo ya Ada Estate hapa katika wilaya ya Kinondoni. Na lengo kubwa la mbio hizi sisi kama wadau ni kuhamasisha uchangiaji wa fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa hydrocephalus ambao kwa Kiswahili unafahamika kama ugonjwa wa kichwa kikubwa, na vile vile pia ugonjwa wa unaitwa spina bifida, ambao huu ni ugonjwa unaotambulika kwa Kiswahili kama mgongo wazi. Lengo letu ni kukusanya fedha za Kitanzania shilingi milioni 1 kwa ajili ya kugharamikia matibabu ya hawa watoto ambao wako katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kitengo cha mifupa. Vile vile pia nilitaka kutoa utaratibu pia wa ushiriki, ambapo gharama za mtu anayetaka kushiriki mbio hizi, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 21 watalipia shilingi 30,000, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 10 watalipia shilingi 5,000, I mean 30,000, na wale wanaokimbia kilomita 5 watalipia shilingi 20,000. Tumeweka utaratibu wa kulipia ambapo mtu anaweza akalipia kwa kutumia mitandao ya simu, ambapo tuna namba ya lipa namba na namba hiyo tumeisajili kwa jina la Mr. UK. Namba hiyo ni 5001515, na hii watu wote wanatumia mitandao ya simu wanaweza kulipa, lakini vile vile pia mtu anaweza akalipia online kwa kutembelea website yetu ya MrUKmarathon.run.
Nashukuru sana kwa waandaaji wa hii mbio. Kwa jina naitwa Dr. Juma Magogo Mzimbiri, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mgongo pamoja na mishipa ya fahamu. Natokea taasisi ya mifupa MOI, kwa ni Muhimbili MOI. Nashukuru waandaaji wa mbio hizi kwa kutualika na kushirikiana na sisi kama sehemu ya kutoa, wanasema giving back to the community, kwa ajili ya kurejesha tabasamu kwa watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi. Kama nilivyokwisha sema, kwa Kiingereza tunaita hydrocephalus na spina bifida. Kwa nini hydrocephalus na spina bifida? Kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana kwa kina mama wenye umri walio katika age group ya kupata ujauzito. Ni tatizo ambalo linaanzia wakati mtoto yuko tumboni kwa kina mama, na hata unaweza ukaligundua akiwa bado yuko tumboni mwa mama mjamzito, lakini hata kama kugunduliwa kipindi hicho anaweza kaja kugundulika baadaye. Ni tatizo kubwa sana, na sehemu kubwa ya sisi wa Afrika na Tanzania tumeathirika kwa kiwango kikubwa. Ni tatizo ambalo linatokana na matatizo mengi kwa ujumla wake, yani genetical problems, environmental, nutritional. Lakini naomba nigusie zaidi katika mambo ya nutrition, yani mambo ya chakula lishe. Ni tatizo ambalo linatokana na ukosefu wa vitamini B9, yani wanaita folic acid au folate acid, folate. Kwa hiyo kumekuwa na kampeni mbalimbali za kuhimiza kuweka madini ya folate katika vyakula. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi ya chakula na lishe pamoja na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuelimisha watu ili kuongeza hivi virutubisho kwenye vyakula kama mikate, wali ambao ni vyakula vyetu vya kila siku, mahindi, uji, ili viweze kuwapata wakina mama ili wanapojifungua wazae watoto ambao wako salama. Wamekuwa wakipata matatizo mengi. Miongoni mwa changamoto wanazozipata, tukianzia zile changamoto za kijamii, ni kunyanyapaliwa, na kumekuwa na watu especially wanaume kuwakimbia wake zao endapo wanaona mama amejifungua mtoto mwenye tatizo hili. Kwa wito kwa akina baba kuto kufanya jambo hili, wawalete watoto hospitali, tiba zinapatikana, na Muhimbili Orthopedic Institute yani MOI ni sehemu sahihi kabisa Kwa sababu wana vifaa vikubwa na the only center ambao wanafanya upasuaji pia kwa kutumia njia ya tunaita vitundu vidogo, yani endoscopic third ventriculostomy, yani inaitwa ETV. Hii ni njia inayofanyika Muhimbili peke yake kwa hapa Tanzania. Ama kwa njia nyingine matibabu yanaweza kupatikana katika hospitali nyingine, ni inaitwa VP shunt. Wanaikioga mipira ambayo yanatoa yale maji kichwani pamoja na kuingiza kwenye tumbo, kisha inaingia katika mfumo wa mkojo na kutolewa. Hii inaweza kufanyika katika hospitali nyingine za Tanzania kama Bugando, CCBRT, lakini kwa upande wa ETV ni Moi peke yake.
Langu naitwa Saif Abdul, ni event coordinator. Pamoja na coordination ya event tunafanya vitu vingine vya ziada vya operations za event club. Tutaanzia Leaders Club, tutatoka tutazungukia nyuma, tutaingia kidogo ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi tutaivuka kuingia Kaunda Drive. Kaunda Drive tutaenda nayo mpaka Tour Drive, tutaenda nayo mpaka Masaki Mwisho. Masaki Mwisho kule Seacliff tutakunja, na badala ya kurudi tena yani hii njia ya daladala tutaenda upande wa Yacht Club. Yacht Club tutazunguka nayo mpaka kuja kurudi tena njia ya Masaki Mwisho hapa Chole pale, alafu tutaenda nayo kuja kutokea Slipway. Njia ya Slipway tukifika tutaingia Msasani. Njia ya Msasani tutaenda nayo, hatufiki mpaka Macho. Kuna njia hapa ya estates tutaingia hapa kwenye apartments. Tukiingia ile njia tunaenda kutokea TANESCO. TANESCO ya Mikocheni. TANESCO ya Mikocheni, yani tutaenda nayo tutarudi nayo, tutapandisha mpaka njia ya ubalozi wa Marekani. Tutakunja pale kushoto njia ya ubalozi wa Marekani, kuja nayo moja kwa moja mpaka Namanga, kwenye mataa ya Namanga tutarudi Ali Hassan Mwinyi. Tukishaingia Ali Hassan Mwinyi moja kwa moja tunakuja mpaka Tunisia Road kurudi pale uwanjani kumalizia mbio. Hii ni kilomita 21. Kwa kilomita 10 kidogo ni fupi zaidi. Wataingia Tour Drive. Wakishaingia Tour Drive wataenda nayo, watapita mpaka wataingia njia moja inaitwa Ethiopia Drive. Ethiopia Drive kidogo watachepuka, wataingia Kaunda Drive. Kaunda Drive inakuja kutokea hapa ilipokuwa nini DSTV zamani, ndo wanakuja wanavuka, wanarudi wanaingia Leaders Club. Kilomita 5 na yenyewe pia ni fupi zaidi. Wakitoka Leaders Club watavuka, wataingia Kaunda Drive, wataingia Kenyatta Drive pale ambapo kuna uwanja wa mafarasi kama unavyojulikana. Baada ya kuingia ule uwanja wa mafarasi wataenda watazunguka kidogo, watarudi na wenyewe pia Ethiopia Drive kukuja kukutana na Kaunda Drive, alafu kuja kurudi Ali Hassan Mwinyi kuvuka Tunisia kuingia pale uwanjani Leaders Club. Hizo ndo ruti zetu ambazo zitakazopita. Lakini pia katika ruti zetu tumejitahidi na tuko na wataalamu wa kutosha wa kusimamia zoezi la maji. Maji imekuwa ni changamoto sana katika mbio hizi kwa wakimbiaji, lakini na imani na wanatoa hofu wakimbiaji kwamba Dar Mr. UK Marathon imejipanga vyema. Tunao wadhamini wa maji wa kutosha. Licha ya wadhamini wa maji, tunao volunteers wa kutosha. Licha ya volunteers, tunao professionals wa kutosha wa kuhakikisha kwamba organization ya maji inakaa sawa. Sio tu kutosha, bali mpangilio pia uwe wa kutosha. Pia kuna swala la ukatishaji wa route. Watu wanakimbia, muda mwingine wanaweza wakafupisha njia. Kuepuka haya matatizo na kuyapunguza haya madhara ya watu malalamiko ya kupunguza njia, kuna timing system ambayo inakuja na itatumika katika mbio hizi za Dar Mr. UK Marathon. Timing system hii kwa Tanzania ndio itakuwa ya kipekee. Zingine huwa zinaagizwa kutoka nje, zinakodishwa, lakini hii timing system itakuwa inaweza kuonesha mkimbiaji alipoanzia pale mbio starting, na kule katikati kuna point lazima akanyage kwamba kafika, isome kwamba kapita hapa, alafu kwa time gani na mpaka atakavyorudi. Kwa hiyo all in all, ukiacha hivyo, kuna escort za pikipiki zitakuwa zinafanyika za kuhakikisha kwamba route inakuwa in check, officials tunao wa kutosha. Kwa hiyo hiyo timing system inakupa pia results moja kwa moja. Ukifika uwanjani utakuta namba yako ya bibs pale na jina, utaona na time ambayo umekimbia. Vile vile utaweza kupata picha ambazo zinakuhusu wewe online. Hii system ilivyo ni kwamba kila bib number na jina wanapoenda online zinakuwa zimesoma picha, picha zipo. Yaani kila mtu atapata access ya kwenda kwenye link ya website kupata picha zake na kuona jinsi gani jambo lilivyoenda.